Jina naitwa Eric Mwanda na mimi ndio chairman wa Bunge la Mwananchi Kasarani. Nimekuwa nikifuatilia mambo ya kina Nuru Okanga na jana Nuru Okanga wamekuwa pamoja na Eric Omondi wakiwa wanaongelea story ya content creators. Tunataka kuambia kwamba before watu muite press na muite media ikuje kuwa cover, at least you guys need some content. Mnahitaji kujua ni nini haswa mnafaa kufanya, kwa sababu it is quite unfortunate mtu ambaye unakuja unataka kutumia media kwa kupursue your own interest. We want to tell Eric Omondi, we know Eric Omondi is a comedian and maybe everything Omondi is doing is because of the comedy. Well, Omondi hatuwezi mwelewa. Naye Nuru Okanga tunakuelewa ya kwamba ndugu yangu nayo shule au kukanyaga, tunaelewa ya kwamba ulifika class 3 and before you think you can argue with the intellect of the nation, kindly tunakuomba ya kwamba kuna nafasi ya kwenda mpaka Gumbaru, unaweza enda Gumbaru kidogo, ukaenda ukafika huko ukasoma kidogo, at least you add some knowledge because education is key. Unataka kuingia into politics na there is something I've been telling my friends, my colleagues from Bunge la Mwananchi Jacaranda. Sisi katika Bunge la Mwananchi hapa Kasarani tumekuwa tukicover issues zenye zina affect common mwananchi because Bunge la Mwananchi sio goons for hire. Tumekuwa tukitengeneza mipangilio, tunaingia na wanasiasa kujua kwamba what can they do so that the common mwananchi can benefit. Wewe kutumia Bunge la Mwananchi kuwa ni kana kwamba ni a group of goons, ya kwamba mnabishania matusi, that is not what we ought to do, kwa sababu jana nimekusikiza sana wakati umekuwa ukiongea mambo na content creators ya kwamba they are going to be taxed 15%, of which you understand as a nation ya kwamba His Excellency William Samoei Ruto is really trying to cope up with the current situation at hand. Tukiona vitu zinapanda, hata mimi saizi nasema tu wacha ang'ang'ane, kwa sababu alipata hii nchi kwa mikono ambayo ya watu ambao hawakuwa na nia mzuri, na mbona kina Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga wakati waliingiana, they did things ambazo zilikuwa zinaleta ya kwamba the regime that will come thereafter itaumia sana economic wise. That is why saizi we are in this mess. Hatununui unga 240, we are buying it sahii. Hata kama imepanda leo, imepanda to 10. Tumekuwa tukinunua 170, tumekuwa tukinunua 180, kumaanisha ya kwamba William Samoei Ruto has tried. Wakati tu mmoja ndio tulinunua unga wa 100 bob and it was subsidized, na it was subsidized kwa sababu tu ya election. Uhuru alikuwa ameweka hiyo subsidy ya one month kwa sababu tunaingia election, ili kuconvince watu ya kwamba kuna unga ya 100. So if at all nyinyi mnaweza ingia kwa media, mnaita media, mnafanya presser, joint presser, mnaanza kuongelea mambo ati sijui Ruto, ya kwamba Ruto is not working, Ruto want to tax everybody. Na alafu Nuru Okanga, you have got the audacity kuongelea even Musalia Mudavadi na kuhurumia sana because Musalia Mudavadi is not your age mate. Wakati Luos are fighting for their own Raila, wakati Kikuyus are fighting for their own, wakati Kalenjins they are fighting for their own, wewe uko hapa Nuru Okanga unapigana na Mudavadi. Mudavadi, sisi kama Waluhya tunajua kwamba in as much as Mudavadi ni kilema, hatutachukua baba ya kwingine tuseme ya kwamba yeye ndio baba yetu. Coming to media kusema kwamba MCA, tunaweza kuuliza tutajie jina ya MCA Mudavadi, tunaweza kuuliza tutajie jina ya MP wa Mudavadi. Sisi tuko hapa kama Waluhya and we are telling you this ya kwamba Raila, wewe unapigania Raila a day thing. Sisi tunapigania tukijua kwamba tuna matumaini ya William Samoei Ruto saa hii na 2027, na kama alishinda Raila akiwa na Uhuru, sidhani ya kwamba kuna mtu atamshinda 2027. 2027 kumaanisha Ruto anapita na 50%, anapita na 70%. So tunataka kuambia tu Eric Omondi pamoja na Nuru Okanga ya kwamba wafanye vipindi zao. Kila wakati kusema tunatishiwa na uliwa, nani anaweza uwa Okanga? Mtu wa class 3, nani ako na time ya kuja kukuua wewe?
Ni intelligence gani inaweza toka ati watoke State House ati waseme wanaenda kutafuta Nuru Okanga? Wewe ukienda ukijificha siku mbili tatu, alafu unajitokezea police station, unajifanya ya kwamba you are arrested. Nani anakushika, ndugu yangu? Okanga, we are telling you this for free. Na mimi I'm telling you as a lawyer, hii ujinga yako unaweza fanyia Nairobi tu, lakini hii ujinga ukijaribu kuileta Kholera tutakupiga.
Welcome to Favor Amazing Interiors and Designs Limited.
Hii ujinga kama unataka kusimama, kama uko na nia ya siasa unataka kusimama, tunakwambia kwamba jaribu kusimama huko Nairobi.
Get ultimate upgrade for your hotel or home at 10% off.
Enda kwa hiyo constituency ya Babu Owino. Tafuta wale Wajaluo wako huko wenye wanaamini baba ya kwamba alishinda kura hii mwaka, ndio watakupigia kura. Lakini ukikuja kule kwetu Kholera, kule nyumbani, nakwambia utapigwa, utashangaa, kwa sababu tuko ready kuandaa vijana, tuko ready kufanya vitu, kwa sababu ujinga kama huu hatutakubali kuongozwa na mjinga kama MCA wetu. Ama kama unasema unaendea kiti ya MP, do you think ya kwamba hiyo nyumba ni ya wajinga? Hiyo nyumba sio watu wa, okay, ni ya wajinga lakini sio kiwango yako. So tunaambia akina Eric Omondi, nimesikiza mambo yao jana, na tunawaambia kwamba hii maneno sisi tunaifuatilia polepole. Na mimi kama member wa Bunge la Mwananchi na chairman wa Bunge la Mwananchi Kasarani, tunakuambia kwamba hii mambo yenye unafanya ni dead on arrival. Eric Omondi kutembea na unga, ndugu yangu Wita, tunakushukuru ya kwamba you have got something and unaweza patia wananchi. Na tunajua kwamba uko na interest ya kusimama kiti ya pale nini, pale Lang'ata. Lang'ata ni hiyo ni ya Luo affair. Hiyo hatuwezi ingilia kwa sababu sisi haituhusu. Kama mtatoa Jalango muweke mjaluo wenu, sisi hiyo haituhusu, lakini concentrate na that. Mambo ya kuingia kwa kuslam the president of the Republic of Kenya, ya kwamba yeye mnamuongelea, unaongelea Rachel Ruto, unaongelea bibi ya Rigathi Gachagua Dorcas, wewe kitu yenye unaamka asubuhi Rigathi Gachagua, and this is what I've been telling the Azimio guys, ya kwamba Raila Amolo Odinga 1982 akiandaa coup, Ruto was nowhere in politics. Raila Amolo Odinga akisimama president for the first time 1997, Ruto was just vying for an MP wa Eldoret North. Na at that time Ruto hakuwa na capacity, hakuwa anajua kama atashinda, because at that time kulikuwa na Moi's ally anaitwa Chesire. In 2007 Raila akipita kura ya president, na hiyo nitasema ya kwamba because I have been on record ya kwamba Raila ni mwoga, atakangi kiti ya president. Akipita kura ya 2007, Ruto was nobody, he was just an MP. 2013 Raila Amolo Odinga akisimama na Uhuru, Ruto was just an MP, akatoka akaenda kusimama deputy president. Raila, Ruto alikupitia wapi? Wewe unakuja unasema mara umeibiwa, mara umefanyiwa nini. Okay, ni mtu mmoja tu anaibiwanga 5 times. Kwa sababu 1997 I believe ya kwamba ulisema uliibiwa, 2007 ukasema umeibiwa, 2013, 2017, 2022 na hata 2027 yeyote mwenye utaleta bado ataibiwa. Is that the trend? Na uliibiwa aje ukiwa na system, ukiwa na deep state, ukiwa na president, ukiwa na kila kitu in at hand? We want to tell the Azimio guys ya kwamba time for politics imeisha. Saizi ni wakati wa kufanya kazi, na tunaachilia His Excellency PhD Dr. William Samoei Ruto. Saizi it is his time ku deliver na miradi yenye watu wanasema ya kwamba hafanyi. Ruto is overworking to ensure that the nation today inapata stability. Wewe ushaipatia chef ya kwamba unaita chef, a hired chef, unamwita unampeleka jikoni, mwambie anapika na hakuna ingredients. The first thing a chef anafanya, anaitisha ingredients. Ruto ameingia kwa ofisi, anapata hakuna ingredients, anapata Uhuru alichukua pesa ukapeleka offshore accounts. Dada ya Uhuru amefanywa yeye sio mlemavu, yeye ndio chairperson wa people with disabilities. Ndugu ya Uhuru Muhoho ndio ya ndugu yangu, it is on record. Raila Amolo Odinga was silent. Unga ikiwa 240 Raila hakuwa anaongea. Saizi Raila ameona nini? If it is not hypocrisy. We want to tell and it is quite unfortunate. Raila Amolo Odinga nimekuwa nikimheshimu sana, maana mimi nimekuwa mfuasi wake 2013 the first time I was voting, 2017 20, until 2017 nimefuata Raila and nilikuwa nina a staunch believer. I never voted for Uhuru.
And I could not vote for that despot. Singepigia kura ule jamaa. Lakini today I decided ya kwamba let me vote for Ruto because he's a sober man. In as much as Raila Amolo Odinga ameshindwa 2022, sisi tunaambia Azimio fraternity, the way we have been respecting Raila akifanya mambo mazuri from that is from before 2020, before 2012, and the people who are accompanying Raila. It is unfortunate today ya kwamba watu wenye wana support Raila today ni watu ambao hawajasoma. It is unfortunate ya kwamba only goons. Raila alikuwa anasapotiwa na watu kama Otiende Amollo. Where is Otiende Amollo today? Raila alikuwa anasapotiwa watu wenye walikuwa na champion articulating the vision of Raila Amolo Odinga, akina Orengo, watu wenye walikuwa kama Paul Muite. Today watu wenye wanasupport Raila Amolo Odinga ni mtu wenye wanabishania matusi. Unasikia mtu ati he is good, ati ako mzuri kwa matusi, ndio maana sasa huyo ndio anasupport Raila Amolo Odinga, na huyo ndio sasa Raila anampatia podium. Jana kuna kijana anaitwa Gaucho ambaye amekuwa bunge president, ambaye anatoka pia. Huyo ndio unasikia ati huyo ndio anakuja kuongelea on behalf of Raila Amolo Odinga. Unasikia kijana Nuru Okanga, sijui nini, sijui AK47, sijui kimbikimbi. Are these people really the people ambao wanafaa kuchampion ama kuarticulate the vision of Raila Amolo Odinga? That is why we are telling Raila Amolo Odinga, kindly give us a break. What you have done for the nation, kama unataka patiwa retirement vizuri, na Ruto alikuwa amesema kutengenezea ofisi ya opposition leader. It will be so good at least uende ukae kule utulie. Lakini kutumia hawa vijana, kwa sababu hawa vijana sisi tunawaambia tu ukweli ya kwamba si ati the fact mnaongelea Ruto vibaya, Ruto hana vijana. Na tukiamua kutokea kwa barabara nyinyi hamtuwezi. Tukiamua kusema sasa ni vita, because these guys ni kama they are ready to engage into violence. Tukisema kwamba tunakuja kwa in that hamtuwezi. We have got the capacity, we have got the machinery, we have got the resources. So vitu zenye tunawaambia nyinyi kama the likes of Nuru Okanga, wewe shughulika kama uko na interest ya kuvie for politics. Wewe saizi uko na miaka 4. Sahii miaka 4 ukienda ukirudi class 3 utakuwa umemaliza kitu class 7 hapo ama class 8. Oh, kuna grade saizi ukienda grade 3 sahii utamaliza grade 6 by 2027. Alafu tutafikiria kama tutakupatia ama hatutakupatia. Na sisi kama Waluhya we need to mobilize ourselves, because sisi we are going to mobilize to support our own. Mimi nilifurahia sana wakati niliona Mudavadi na Papa wa Roma, Wetangula wakiwa wameenda upande wa UDA. I was so happy kwa sababu nilijua kwamba now this is the winning team. We supported Raila Amolo Odinga in 2013. And what did we get? Sisi watu wa Bungoma tulisupport Raila Amolo Odinga 2013 na tukawa nyuma. Kwa sababu ya nini? Mimi nafuata Wetangula. Wetangula alikuwa nyuma ya Raila 2013. What did we get? Nothing. Ikafika 2017 we supported Raila Amolo Odinga. Sisi kama Waluhya tulipata nini? Kando na wakati alipoenda handshake kufukuza Wetangula kwa minority leader wa Senate. That is the only thing we get. Na mimi nataka kusema ya kwamba in as much as we are trying, sisi kama the Luhyas ndio tribe peke yake, we are not tribal. Lakini the rest of the tribes are tribal, because a Kalenjin won't vote anyone if not for William Samoei Ruto. A Luo won't vote anyone if not for Raila Amolo Odinga. A Kikuyu won't vote anyone if not their own. And even to saizi tumeona it is on record, even the Kambas they vote for because of nani? Kalonzo. Lakini sisi Waluhya, so ndugu yangu, we cannot continue living that way. In 2032 I'm quite certain ya kwamba Mudavadi will become the president. And I'm quite certain ya kwamba we are going to support him. Mimi kama Mluhya nitasupport Mudavadi. Na wewe tunaambia hawa vijana wenye wanajifanya saizi wanajua ya kwamba sisi kitu yenye tunataka kufanya 2032 ya kwamba tunaenda na mimi naambia hii Mudavadi. Mudavadi, wewe usijali na vijana hizi tukelele tudogo tudogo. Mimi kama Eric, wewe fanya hivi, nipange. Mimi nataka kuingia kule, nitapanga vijana wangu. Wale wote wenye watakuwa wanaongea kinyume cha Mudavadi, tutakuwa tunawaweka chini, tunawalima. Sasa hizi kwa Waluhya tunataka discipline na tutawapatia. So tuko na muda ya saa hii 2027 na tunaomba Luhyas at large ya kwamba we are going to support our own. It will be the first time and it will be on record ya kwamba tunaenda kusupport Mudavadi. Na hiyo siasa yenye Weta amekuwa akituchapia Bungoma, hiyo ndio siasa sasa tunataka. Tunaenda kufanya siasa ya kwamba it is this way or no way. Na kama wewe ni Mluhya utaonekana vile tumefanya chama ya DAP. I want to tell you ya kwamba chama ya DAP tumeifanyia kitu mzuri sana Bungoma. Kupitisha mtu DAP Bungoma haiwezekani. Unaona? So tunaenda kufanya watu wote kama Eugene, huyu anaitwa Eugene ama Eunice, huyu mwanamke. We respected Wamalwa because alikuwa respectable man. Lakini huyu mwanamke ambaye anaenda kwa media, huyu mwanamke anaitwa Eugene Eunice, anakuja kusupport at he is not representing any lawyers. Lawyers from the Bukusu fraternity, we are behind Wetangula. The other tribes are behind Mudavadi, and that is what we are, that is the way to go. So sisi, mimi nimekuja leo kuambia kwamba tunajipanga na huyu jamaa anaitwa Okanga. Huyu Okanga he has been my friend. Even Gaucho has been my friend. Lakini politics yenye wamekuwa wakicheza kwa sababu ya few handouts zenye wamekuwa wakipewa, tunaenda kuwa handle. And it is unfortunate ya kwamba mtu akitoka UDA, kama juzi kuna jamaa anaitwa Seth Panyako ametoka UDA. Sisi watu wa UDA hatujasema ya kwamba amenunuliwa, lakini it is unfortunate ati mtu akitoka ODM akikuja the ruling side wanasema amenunuliwa. Ruto ametoa wapi pesa ya kununua all parliamentarians? MP Ruto alitoa wapi pesa? Na naweza uliza swali, is Ruto richer than Raila? Raila is richer than even Ruto. Lakini sasa vitu zenye Raila anafanya, yeye anatarajia ya kwamba atafanya kitu kama hiyo na apate kura. Raila Amolo Odinga, tunakuambia kwamba your time imefika, na wewe kama Luos wataendelea kuishi ni denial, tafadhali Wajaluo, kama mnataka kwenda maandamano, sisi hata mimi huwa nafanya maandamano, lakini nafanya maandamano kwa sababu ya issues zenye zina affect mwananchi. Wewe kuleta maandamano kwa sababu Ruto amesema ataleta gas, unaona itakuwa affect kwa your Spectre company, na unakuja unajifanya kwamba ni kwa sababu ya unga, na wakati ambapo tunakupatia nafasi ya bipartisan talk, unakuja unatoka unasema ati sijui these guys you want. How can we engage in a relationship wakati kuna rules? If tumekupatia nafasi as the government imekupatia nafasi ya kukusikiza, ikasema toa watu wako, government, serikali ikatoa watu wake, ikasema wakae chini waongee, wao kakuja ukasema, oh, this bipartisan talk tunaenda kuimaliza. So mimi today sina mambo mengi ya kusema, lakini I'm requesting hawa vijana wadogo rika yangu ya kwamba tufanye siasa ambayo itabenefit watu wetu. Asante.